Zai, nijilimbwasa kidogo viandazi.
Pungasese, hebu jishikilie.
Nijilimbwasa. Yep.
Hebu jishikilie, acha. Hebu jishikilie basi, mtoto wa kike kitu gani? Wewe mandazi ya 500 anakushinda. Yaani ukiona mtu anakula basi unamkalia koni mikono mirefu. Kwani kitu gani?
Sina jilimbwasa kidogo hivyo viandazi jamani Zai.
Ah, bwana jikaze wewe. 500 wewe itakushinda kununua mandazi.
Vya wenzako vitamu, vya kwako vya uchungu. Zai, mimi nikipika hapa bashkola bila kisingenge unatia mikono yako unajilimbwasa we mwanzo mwenga. Sasa ole wako mimi nipike utie mkono wako. Vya kungu viliwe na vya mwali viliwe. Ole wako nipike hapa utie mkono wako ndipo utakapojua kama maharage mboga mchicha budget. Ole wako nikuone. Maana wewe ni mroo sana vya watu. Vya kwako vya uchungu, vya wenzako vitamu. Vya kungu viliwe na vya mwali viliwe. Ole wako nipike hapa utie mkono wako na kusubiri kwa hamu na damu.
Ah, bwana hata kama wewe pungasese umezidi bwana. Yaani wewe usione mtu anakula koli na kutanuka kitu gani kweni? Nisile kwa raha kidogo tu, kila unachokiona naona nataka. Jikaze bwana.
Sawa, mimi nipo hapa nakwambia nasubiri zaliliko lako tu nipike hapa futi ya mkono wako. Kwanza mimi sio shida zangu, na nyota danga kwa mkana ya supu. Nikisema niondoke tu hapa niende zangu hapo ndevu bana napata madanga napata maokoto. Hivyo vijiandazi navyo ni vitu vya kumnyima mtu. Utagoka au utashindana na mimi? Wewe pipa la taka hali yako uijue Zai. Mimi mwenzako mimi sio shida zangu. Elfu hiyo maandazi 500 sio kana kuna maandazi nikitaka kwenda kuna maandazi naenda kununua hapo.
Kanunue. Mbona sauti na kukauka? Mandazi sikupi, kanunue ya kwako.
Kaa kimya, kaa kimya, nyamaza. Mchati wangu huyu anapiga mwenye maokoto. Sasa subiri nikuonyeshe hapa watu na nyota zetu mjini hapa. Mmiliki wa password za moyo wangu. Naumwa nakwambia na matatizo, bora hata ulivyopiga simu yako. Naumwa nakwambia nipo hoi. Hapa nipo hospitali za private hizi. Sijaenda hospitali za serikali. Napokuambia hapa nimeletwa bili 450,000. Naomba nitumie mmiliki wa password za moyo wangu. Naumwa mimi. Jamani naumwa, nimezidiwa. Nitumie kwenye namba yangu hii 450,000. Siwezi kuongea vizuri, nimebanwa yani kama mbavu zinanibana hivyo. Ongea na dada yangu huyu hapa. Jamani mimi mmiliki wa password za moyo wangu.
Shemeji. Yaani pungasese anaumwa huku shemeji, ninavyokuambia toka asubuhi na haha mimi. Yaani sijatia kitu hata kinywani na mwangaikia mgonjwa jamani.
Jamani, hii tumbo. Dokta.
Si unasikia mwenyewe shemeji mwanamke wako anapopiga kelele huko. Tuma hiyo hela.
Dokta njoo.
Maana hapo amegoma kumhudumia mpaka tutoe hela kwanza. Kwa hiyo tuma hiyo hela. 400,000 ni hospitali kubwa ya private nimemleta.
Nesi wa zamu njoo.
Jikaze basi pungasese mdogo wangu, jikaze.
Jamani mimi mbavu.
Shemeji tuma sasa hivi huku hali yake inazidi kuwa mbaya. Aya shemeji yangu, sasa hivi unatuma eh? Aya aya.
Tuma. So shida zangu. Mtu na nyota yangu hapa nakwambia. Subiri. Subiri huyu najua bwana wangu huyu ana mbambamba huyu. Maokoto anaingia kitu iko hapa.
We.
Mweko nguru.
Ah!
Lakini wewe ukata kwa moi moi kabisa, lakini hii hapo imeingia.
Ni katika moja moja na nilipokupa najiigizisha hapa.
Sasa hapa nitoke mguu moto mguu jivu niende dangu ndevu bani kalewe, nikirudi hapa nimebeba kwenye mkokoteni narudishwa hapa chakali nimelewa.
Wewe, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza katuma. Hebu subiri kwanza, katuma 400,000 kweli?
Hey! Unauliza na utuitui.
Wewe leo shoga tuna enjoy.
Hebu niache na enjoy na nani kwa mfano? Bwana kwako, bwana wangu mimi nakwambia, wewe si mwenyewe viandazi vyako hivyo. Kula viandazi vyako hivyo vikukabe nakwambia, kwanza hata una hata soda kujilimbwasa. Nishatumiwa 400,000 hapa, mimi sio shida zangu, nikaleo nikale zangu chips na nyama zangu za kuchoma, yani pambe tu.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naongea hapa nimepoteza muda wangu, si ndio? Nimeacha kula mandazi yangu, najibebesha bebisha hapo kwa huyo bwana wako, najilizaliza ili utumie hela, afu sasa hivi unanikataa.
Ulituma ushobo zako mnuko. Acha shobo mnuko, punguza rutwiti dada kwenye makoto ya watu. Bwana mimi ndo nampa mahaba. Bwana mimi kwanza wewe ulikuwa unajua kama atapiga simu hapa. Kitu gani kwenye hela za watu kulandia dandia? Wewe kusomea kuja kwenye shughuli sio aliko. Ukaita kwa moja moja. Ngoja nikaoge mimi niende zangu ndevu ba pambe tu.
Pungasese, punga, pungasese, punga, pungasese.
Shem. Yaani huwezi amini siku ya leo nimechanganyikiwa sana. Unajua mmenivuruga sana.
Pole mdogo wangu. Yaani shemeji wewe hujachanganyikiwa. Yaani mimi ndo nimevurugwa kabisa kwa sababu kama unavyojua hapa sisi tuko peke yetu. Na huyu yani alikuwa kwa nimezidiwa, yani ile muda nilipokuambia utume ile hela alikuwa manesi amegoma kabisa kumhudumia huyu mpaka ile hela tu hapa. Yaani nashukuru ulivyotuma ile hela ndo nimetoa pale Ndio amempa tiba kama hivi. Kwa hiyo lakini bado hayuko sawa, ila tu atakuwa sawa. Tunashukuru kwa msaada wako shemeji.
Basi sawa. Sasa kwa hiyo sasa hivi daktari kamwambia kwamba anaendelea vizuri au inakuwaje? Maana unajua si bado sinakuwa sielewi.
Yani bado yani hali yake sio nzuri kama unavyoona.
Bado hali yangu yani sio nzuri.
Sema tu daktari ameturuhusu turudi nyumbani, amesema aendelee kwanza na dawa, kama hali itakuwa mbaya zaidi tutamrudisha.
Mbavu zinabana,
Pole mdogo wangu, pole.
Joto unajua.
Pole.
mgongo, tumbo.
Egemea hapo kwenye mtu. Pole. Simu yangu sijazima nimeiacha.
Sasa shemeji, yaani huwezi amini siku ya leo nimechanganyikiwa sana. Unajua mmenivuruga sana.
Pole mdogo wangu. Yaani shemeji wewe hujachanganyikiwa. Yaani mimi ndo nimevurugwa kabisa kwa sababu kama unavyojua hapa sisi tuko peke yetu. Na huyu yani alikuwa kwa nimezidiwa, yani ile muda nilipokuwa kuambia utume ile hela alikuwa manesi wamegoma kabisa kumhudumia huyu mpaka ile hela tu hapa. Yaani nashukuru ulivyotuma ile hela ndo nimetoa pale ndo amempa tiba kama hivi. Kwa hiyo lakini bado hayuko sawa, ila tu atakuwa sawa. Tunashukuru kwa msaada wako shemeji.
Basi sawa. Sasa kwa hiyo sasa hivi daktari kamwambia kwamba anaendelea vizuri au inakuwaje? Maana unajua si bado sinakuwa sielewi.
Yani bado yani hali yake sio nzuri kama unavyoona.
Bado hali yangu yani sio nzuri.
Sema tu daktari ameturuhusu turudi nyumbani, amesema aendelee kwanza na dawa, kama hali itakuwa mbaya zaidi tutamrudisha.
Mbavu zinabana,
Pole mdogo wangu, pole.
Joto unajua.
Pole.
mgongo, tumbo.
Egemea hapo kwenye mtu. Pole. Simu yangu sijazima nimeiacha.
Shem, mimi ngoja nisikae sana. Sawa eh? Ngoja nitoke. Naamini kwenye ile balance imetosha vizuri, si ndio eh?
Kwenye ile 50,000 ambayo umenitumia hivi ile pale itasaidia saidia hata hivyo nimchukulie chukulie hapo ndizi nini nimpikie hapo. Wangu, Mungu wangu.
Bibi.
Ugonjwa wake umerudi tena upya, yani pungasese na maradhi yake akianzaga ndio hivi hivi anatoka midamu.
Nini?
Yaani ugonjwa wake yani umerudi upya, na ugonjwa ukianzaga tu kama hivi ni balaa.
Sasa au nipige simu ambulance aje?
Shemeji sawa, sikiliza.
Unanichanganya.
Shemeji usipige simu shemeji, nisikize mimi. Yaani ugonjwa wake ukishaanzaga mimi ndo naujua. Hapa hataki kuwepo mtu, yani hataki kuwa goigoi hapa tuwe wengi. Wewe shemeji nenda. Mimi unajua namna ya kulisolve.
Kwa mimi namwachaje sasa mgonjwa mimi hapo anatapika damu?
Wewe nenda shemeji, nitakupigia simu, usibaki hapa, mambo yatakuwa makubwa zaidi, hataki tuwe wengi.
Hapa. Eh?
Nenda shemeji, wewe nenda.
Baby.
Shemeji nenda, usipige simu, mimi najua jinsi ya kulisolve hili. Wewe nenda, huyu mimi ndo namjulia, atakiwa apate upepo, atakiwa watu wengi. Pole pole mdogo wangu.
Shemeji akizidiwa basi niambie basi.
Haya bye shemeji, nitakupigia.
Haya.
Jamani we.
Kaondoka.
Kaondoka.
Kaondoka. Nitakuja kujiua.
Yaani kwanza Zai nakwambia hizi tomato zilikuwa zinaniunguza kwa mdomoni. Yule naye bwegeka. Hajajua kama hii tomato kweli.
Nashangaa tena watu wa mijicho eti rafiki yangu. Anajifanya na mabaki hindi.
Mjini hapa lazima tuchangamke nakwambia. Zai, yani leo ningefumaniwa nikwambie sasa. Si nilikwambia niko pale Ndevu Bar, basi nakwambia nimekunywa bia ya kwanza, bia ya pili.
Ndio.
Ghafla naona gari ile pale, gari yenyewe ya mchati huyo alokuja hapa ya Medi.
We.
Kilichonisaidia najua plate namba yake, basi nakwambia nikatupa bia pembeni mimi nduki. Sina naumwa udugu wangu. Moto mgujivu nyumbani nimemwahi. Nakwambia leo ningedhalilika Zai.
Na bwana alipomwambia kama umeruhusiwa kwa hospitali, maana angeenda kula angekukosa sijui ingekuwaje. Ndio ikabidi akupigie simu, simu yako na upatikani, kanipigia mia, ndio nikamwambia masuala ya matunda, ndio nikatumia 50,000.
Simu nilizima jaja, nilikuwa na yule bwanangu Kiwete, tulikuwa tunalewa, yule mlemavu yule. Tumelewa wewe pale, nikasema huyu angefumaniwa hapa huyu Kiwete na huyu bwana alivyokuwa mkorofi.
Maskini. Sio angekimbiaje na ile miguu.
Angekimbiaje, angeanza kukimbia yule, angetolewa macho bwana mkorofi huyu usogile Zai.
Na kanaonekana hapa kama vile Sharukani na vile vimacho anavyovitumbua hivi, anaonekana akikasirika, sio kama teke anorusha.
Ai. Mbona leo Kiwete angejua ajui. 50,000 nimesikia hiyo, katika 50,000 nipe shilingi 40,000, chukua shilingi 10,000.
Hapo sasa ndo pabaya. Yaani nikupe 50,000 wewe iliyotumiwa mimi, nikupe tena wewe. Umetumia laki nne ile umeng'ang'ana. Nimeongopa ongopa mimi. Sasa hivi tena 50,000 nikupe, kwa mimi napata nini hapo?
Sasa mimi nipige deko mwenzangu kwangu nimepiga. Mimi ndio mwenye bwana. Nimetoka huko tena nginja nginja mguu moto mguu jivu, nimekimbia mbio kwa ajili ya hili dili. Alafu wewe unataka kusema uchukue shilingi. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Wewe usinione nimepoa. Sio nataka shilingi ngapi? 50,000 haikuhusu. Kama wewe ungekuwa unayamudu ungepambana nao mwenyewe, sio kunizalilisha mimi kila saa naongopa ongopa nikistukiwa sijapigwa bastola.
Naongopa ongopa kila saa kwa 50 tena nikupe. Sikupi hata 100. Yaani 50,000 ya kwangu mimi.
50,000 utatoa nakwambia.
Hey, nimekaa pale.
Unanipa 40,000, wewe Zai, nipe 40,000 yangu.
Niko pale nimekaa na kunywa maji.
Chukua 10,000 40,000 yangu.
Sina hela.
Hiyo hela utatoa. Bwana kama kwangu mimi nakwambia hiyo hela utatoa. We, hey, Zai, nakufuata huko huko, nipe 40,000 yangu.
Pungasese. Punga.
Mwezai mambo kiasi gani asokuisha, tondoke bwana, muda unazidi kwenda. Mimi ndio maana sipendi kutembea na wewe. Tondoke bwana Zai. Pishe mie bwana. Shemeji, shemeji, shemeji wa nyosonyo.
Kwenda huko. Yaani muda wote mtu anafanya kunisimamisha hapa hela yenyewe hata hana. Mimi janaume mengine sijui ipoje, ukiona sisi tunapendeza tuparamia.
Tondoke bwana, uliyataka tulia sasa uyafaidi.
Hii janaume limenikera eti halina hata hela afu limenisimamisha hapa.
Yeye amekupa shilingi ngapi? Maana unajielezea kama upo mahakama ya mwanzo.
Alipa shilingi ngapi ana hela kanipa buku eti.
Yaani dada una nyota ngumu wewe, muda wote akakusimamisha hapo amekupa buku. Yaani wewe una mambo meusi kweli. Sasa ulikuwa unafanya nini jamani? Tusiondoke muda wote, tunapoteza muda hapa. Kumbe umepewa 1000.
Buku nishapewa sila kwangu na ndio nichalazie hapa, kwani nimeenda naye wapi? Kanifanya kitu gani? Kanipa buku la bure bure, nitaenda kunywa hata afia huko.
Hauna kela bwana. Sasa muda wote ulikuwa unasubiri nini? Mimi umenigandisha hapa na baruzo, najua unapewa maokoto hata shilingi 20,000 nichukue elfu ngapi? 5,000 uchukue 5,000. Muda wote kumbe umepewa buku.
Hata nilikutuma ugande hapo. Hata ningepewa nyingi ningekupa na kuogopa.
Bwana binti, rudi mizuni kwako kafunuliwa nyungu, mji ushakushinda. Una nyota ngumu Zai. Yaani muda wote umepewa buku. Sijapenda.
Sasa mdogo wangu Punga, sasa nimekuita hapa nina jambo. Yaani nikisema jambo ninamaanisha jambo la moto moto, yani liko hivi.
Jambo gani? Usitaki unikorofua roho yangu kabisa, maana pale umenisimamisha nimebaruzwa na jua, alafu hata hakuna cha msingi nilichokipata.
Sasa hapa ndo nakuomba msamaha, ndo nakukosha. Sasa ile jua lokubaruza nalo ndo nataka nikukoshe, nikusafishe nafsi yako. Shoga yangu kuna mchati.
Huyo mchacha na maokoto, maana sio tu unijipigisha pwapwampo hapa kilomolomo, alafu niambulie maneno tu.
Hey. Hilo sio la kuuliza. Mimi sina yani sinaga shughuli mbovu. Mchati ana hela, yuko vizuri, ana maokoto.
We.
Hey. Hivi ninavyokuambia yupo gesti ya bombastiki anakusubiria. Na chumba kashachukua. Yaani mimi nishaseti mipango yote, yaani ukifika pale tu unabaruza unapewa chako.
Umemtajia dau langu shilingi ngapi? Maana mimi mtu na TBS zangu mjini hapa. Mtu na TBS zangu mjini. Umemwambia dau langu shilingi ngapi?
Yaani kuhusu mambo ya dau wewe poa, yaani yule ana hela. Maana ukimwambia nipe kiasi fulani unaweza ukataja hela ndogo. Yaani yule atakupa hela na kwambia shoga yangu, usifike pale punga sisi ukaanza eti mimi si 50,000, mimi si. Yule ana hela, yule katoka mgodini. Na nakwambia jitu jitu kweli limetoka mgodini na mihela imetema.
Yaani ninavyokuambia Pazai, nimechanganyikiwa hata ulivyoniambia katoka mgodini tu.
Hey.
Kwanza nina njaa, nikifika pale naagiza kuku mzima, naagiza na chips zangu na mayai. Chips naambia nitengenezee rojo rojo, nijilimbwase. Ni pale na bia nishushie, nikitoka hapo naenda kutinduana naye. Amchati wako wewe naenda kumpiga kwa naambia dau langu 700,000, sipotoa 700,000 mbona atajua juu yuko.
700,000 unaongea polepole. Hata milioni ile anakupa.
Ai!
Ana kibegi kile amekibeba hivi kile kimejaa hela kile.
Yaani pambe tu.
Hey.
Sasa hao ndio baba naowataka. Hao ndio wachati naowataka. Ana kitambi.
Wa namna hii unafanya kugarauka nacho tu, unakichezea, unakilalia,
Umesema chumba namba ngapi?
Hey, chumba namba 5 unapokuambia.
Nitajie namba yake, nitumie namba yake nikifika pale nimpigie tu. Na bodaboda sasa atalipia kila kitu.
Kila kitu analipia. Yaani ukifika pale tunamwambia nipo nje hapa mlangoni baby, anakuja kulipia bodaboda pale.
Ha, yani Zai naenda kumnogesha huyo, naenda kumchanganya huko, naenda kumpa michanganyo.
Leta nikuandikie namba yake.
Andika namba yake hapa. Yaani na hivi nilivyokuwa nataka niende saluni, nikampeleke wigi langu nika
Namba hii hapa, usio kaifuta, isave.
bombastic pale.
Bombastiki. Mimi hapa nampigia naambia mdogo wangu kashakuja huko. Kwa hiyo akae ajiandae.
Si umeniambia na maokoto Zai?
Maokoto hapa, usiulize tayari, usiongee polepole kuhusu hicho.
Basi ngoja niende nikampe udugu wangu. Naenda kumpa kama banda uani. Achanganyikiwe.
Wewe tuje na kibunda tutajirike.
Naenda kumpa mabanda ya uani Zai. Ai, yaani umenichanganya batali.
Tarudi analia huko. Ni mchati mwenye hela simchukue mimi nimpe yeye. Mweku nini?
Hivi Zai, ili jini lako la udunyu na udunyunge ulitoa mbuyu gani? Wanamanga au kokobichi? Wewe si uliniambia yule bwana na maokoto. Nimeenda kule nimemnogesha wewe, nimempa mabanda wani, nimempa kila kitu. Alafu mwisho wa siku tena ananiambia, "Oh, poa sijui nakukopa, ondoka nitakutumia pesa, sijui na nini." Hivi wewe unanichukulia kibeta beta? Kumbe bwana wenyewe kukopa. Kumbe bwana wenyewe wa kutaka kunikopa.
Maana kwanza nicheke.
Eh? Unanichukulia kibeta beta. Kikweli sijapenda. Sasa kwa taarifa yako kama ulifikiri nitakopwa, nimemuibia. Nimemuibia jinsi zake, nimemuibia viatu, mbona nakwambia? Mimi siwezi kukopa mjini hapa. Mimi mtu na TBS zangu mjini hapa siwezi kukopwa. Kama ulitegemea nitakopwa basi umechunda dada.
Yaani mimi nikutafutie mchaki mwenye hela, mimi ninazo hizo hela. Mimi sizitaki hizo hela. Nilifanya kusudi kwa sababu una roho mbaya sana wewe. Yeye tu hujanikomoa kuiba hivyo vitu. Mimi nitaka wewe ukopwe, uje hapa tumbo limekutibuka na hakuna ulichokipata.
Sasa kazi kwako hapa nakwambia kukimbia kutembea kwa miguu. Mimi ndo kama hivyo nimejilipa. Kama ulikuwa unategemea nitakopwa dada, sijakopwa. Nimejilipa, sio zile. Kwanza yule bwana ana jasho la uchungu, ana jasho kali. Yaani nisingemwibia longe niuma. Longe ni baruza hatari, lakini hapa nimejilipa. Yaani sio shida zangu. Sio shida zangu, kwa raha zangu shida zako.
Yaani shida zako mwenyewe mwizi. Hapo ulipo sasa hivi unatembea na arabia mtu, wewe mwizi. Vitu umeiba hivyo, mwizi.
Anitumie bure bure mimi mama yake mzazi. Anitumie bure bure mimi ndugu yake. Ndio hivyo nakwambia. Yaani nimemuibia. Wewe najua wewe ulikuwa unataka kunikomesha. Na kwa sababu yote hii makasiriko yanakuja kwa sababu nimekuchapa pale na kwa maneno ya na mvuani, kisa nimekwambia oh una nyota ngumu bwana kakopa 1000 basi ndio maana umekasirika. Na mimi siwezi kukopwa.
Sawa kibaka mzoefu, kumbe nilikuwa sijajua kumbe na nyota ya wizi pia unayo wewe mwizi.
Bwana go. Zai go.
Bwana niache kwanza niondoke zangu.
Nenda unapokwenda bwana, nenda mwana kwenda. Na kwa taarifa yako sijakopwa, imekuuma imekuchoma jaja.
Pungasese. Punga.
Kwanza shemeji, nashukuru kwa kunisikiliza wito wangu. Na nimekuita huku nina maana yangu. Shemeji bwana, mimi naona tu nikwambie ukweli. Yule Pungasese mdogo wangu yule. Kwanza yule mdogo wangu ni muongo. Hivi unajua maana muongo? Ni muongo, mtoto ni mbaya yule.
Yaani mimi mke wangu mimi ni muongo?
Mke wako umemuoa, hata kwenye ndoa bado hajaingia ndio unaita mke.
Hata kama sijamuoa, lakini mtu ambaye nampenda na unajua kabisa kwamba mimi namhitaji katika maisha yangu.
Sasa basi huyo kipenzi chako muongo. Kwanza hata hivi alivyokopo eti anaumwa sijui anafanya fanya nini anatoa midamu, haumwi, hakuna damu iliyowahi kumtoka. Ile mitomato alikuwa kajaza mdomoni siku ile pale ili akupige hela. Na mambo yote ambayo unaona yanaendelea, sijui shangazi anaumwa tutumie hela, tunakutumia hela, sijui wewe ndio unatuma hela eti ili tumhudumie shangazi. Hakuna shangazi yetu. Kwanza sisi hatuna shangazi. Hatuna baba wala shangazi. Washakufa. Yule mwenzie muongo anakupiga wewe hela. Yaani ile mipango ile. Na tena ninavyokuambia yule mgonjwa. Sijakana. Mgonjwa anaumwa.
Shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Unaongea mpaka unajimaliza. Hivi kweli wewe mke wangu mimi anaweza kuigiza kweli atoke damu kwenye mdomo au aigize kuumwa? Kweli serious? Uko serious kabisa?
Kwa mimi namsingizia. Kwa shemeji yupo sisi unamjua sana kuliko mimi. Yaani mimi mwenye ndugu yangu ambaye nimekuwa naye mpaka tulipofikia hapa nisimjue. Yule muongo na yule mgonjwa mimi nakwambia shemeji.
Wewe mgonjwa ina maana sasa akiwa mgonjwa na mimi si mgonjwa sasa. Umeona sasa maneno yako yanapokuwa mwongo mwongo wewe mwanamke? Unajua shemeji mimi nakuheshimu unajua. Sikiliza, kama kuna maneno ya kuniambia naomba uzungumze, lakini usiongelee kuhusu mwanamke wangu.
Yaani shemeji wewe nichukie tu kama unamng'ang'ania wewe wewe wako endelea kumng'ang'ania. Mimi hapa nimejitolea tu kwa nia njema kama raia mwema kuja kukutahadharisha wala sikutaka.
Bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi. Nyosonyo, hasidi wa roho, fisadi wa Israeli wewe. Unajifanya unanipenda, kumbe mdunyu mdunyunge. Unaniwekea sura kondoo, kumbe una sura mbwa mwitu. Unanigiza unanipenda, kumbe mnywanyo kabisa wewe. Haya, unavyomwambia bwana wangu nafikiri mimi ndo ataniacha. Huyu mimi hawezi kuniacha nakwambia. Na nimesikia kila kitu.
Bwana mimi sina shida na bwana wako.
Ndio unayataka.
Kwanza mimi sio type yangu.
Eh?
Mimi sina shida na bwana wako. Nilikuwa namtahadharisha tu. Kama wewe bwana upo tayari kuendelea kupurusu hela, sio kijijini kwenu una familia ya kuwasaidia na kulia hela zako, siku likitokea kutokea msiniingize shemeji, usije ukanililia. Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo wapi? Mtulia hapa. Zai, naomba mkome bwana wangu. Yaani umuone kama mdudu wa soliwa, umuone kama majani ya soliwa. Mshenzi mshenzinyo, una riski fupi. Una riski ya mapenzi, sema nyota yako dada.
Mwanamke mbaya yule.
Bwana go.
Hivi yule shemeji mbona mbaya hivyo?
Yaani kiukweli mmiliki wa password za moyo wangu sijapenda na nimemsikia kila kitu, alikuwa anakwambia maneno ya udunyu na udunyunge.
Eti ananiambiaje? Eti wewe ni muongo.
Eti siku ile ulipokuwa unatoa damu mdomoni, eti kwamba ulikuwa unaniigizia.
Mimi nikuigizia wewe mmiliki wa password za moyo wangu. Naanzaje kwa mfano?
Nimembishia kata kata. Bado kidogo tu aingizie gia zake. Bora hata umekuja mke wangu.
Hivi unajua dadangu ana tabia ya udunyu na udunyunge. Mnyonyo kama ule hakuna, familia nzima inamjua. Mmiliki wa password za moyo wangu. Achana naye wala usimwamini.
Mimi
Yaani mimi kama mimi simu yangu ameniambia huku dada yako atakuwa anakusema kule kwa mmiliki wa password za moyo wangu. Ananionea wivu, ananionea gere. Ukija hapo unaleta mokoto, unaleta vijizawadi, ukitoka zako kwa wapi Dubai na ukitoka zako kwa Dubai unaleta zawadi.
ndio.
Basi roho inamfurukuta, roho iko juu juu nakwambia na enjo anaenjuka.
Sasa safari hii yani ndio atanyooka. Mke wangu, mtu wenzetu.
Sasa nisikilize bwana, mimi naomba na shida na shilingi 50,000.
Hamsini.
50,000 hata ukinipa laki so mbaya. Nakujua mmiliki wa password za moyo wangu, sio shida zako.
Hem, sikiliza, hem twenzetu kwanza nyumbani.
Naomba laki.
Nitakupa sasa, nitakupa basi hiyo hela nyumbani twende. Sasa tutapeana hela hapa kweli?
Sasa uko nyumbani ndo kuna hela, uko nyumbani ndo iko benki. Nipe laki wewe uondoke, mimi utatutonana baadaye.
Wewe mwanamke, hem twende. Hem twende, twende.
Naomba laki bwana, mimi mguu wangu hapa unyanyuki bila laki.
Twende. Bwana, hem shika hii wallet, utarudi nayo. Utarudi nayo, usifungue sasa. Nenda, nenda nayo, utakuja nayo nyumbani. Sio shida yako, sio yako.
Mshenzi mshenzinyo. Sasa mbona kuna makaratasi? Wewe mwanaume tapeli wewe, rudi hapa wewe paka mweusi.
Jamani punga nawe nusu punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe nusu punga.